Mchezo wa robo fainali ya kwanza Kombe la Mapinduzi mwaka wa 2024, na huu ni msimu wa mwaka wa 2024, maadhimisho ya miaka 60. Nini ambacho kinakwenda kutokea hapa kwa dakika 90 za mchezo? Nani ambaye atakwenda kuwa mbabe? Lakini mkoa wa mjini, na hawa ni timu ya KVZ, ni timu ya kikosi cha Valantia, timu ya jeshi, si timu ambayo ina historia kubwa pia. Haya, hawa ni kikosi cha KVZ full mkoko leo. Arjif Amur kwenye lango lile pale, Salum Idris, Idi Mgeni, Salum Athamane. Lakini kwa upande wa timu ya Mlandege Mula Mula, mfumo ni 4-2-3-1. Othman Hassan, Abdullah Ali, Masud Juma, Mohamed Ikrabu. Sasa ndio wakati ule ambao ulikuwa unasubiriwa wa kupokea maelekezo baina ya wachezaji ambao wamekatwa mabega tu wa timu zote mbili. Live mbashara kabisa, KVZ dhidi ya Mlandege Mula Mula, watoto wa mjini. Inawezekana pia ikawa ni safari ya kwenda kulipigania. Dakika bado ni za asubuhi, bado mapema. Limeingizwa ndani kule, gonga kichwa, lakini mlinda mlango amekataa. Imepigwa semi volley ile pale, moja imekwenda nje. Ni Diego Fernando ndo ambaye alipiga semi volley ile. Tazama mpira lakini umekataa. Msimu wake wa kwanza pia. Hod Bennett ingiza ndani kule, Bennett mpira ameshindwa kuunganisha mpira. Afanalek, lakini timing zake hazikuenda vizuri. Mzee wa slow motion, imepigwa moja ile pale, imekuwa nyepesi kwa mlinda mlango. Haya, Kimani. Kimani yupo nao. Pinda mtu kagaragara. Au unaweza kuliita jeshi la magereza. Lakini mpira pale Mohamed Dola kwenda mpira nje ule. Mlinda mlango tayari alikuwa yupo katika engo nzuri sana zile pale. Tafuta Kimani ameonekana. Haya, nice running na mpira. Amemla mtu Kikoi. Ameonao mpira ule pale. Lakini line 2 anasema mimi sikuona kona. Salum Idrisa Salum. Tazama mpira ule pale alivyokula kikoi kile. Alionao mpira lakini mwamuzi ndivyo hivyo tena. Na dakika 45 za kwanza zimetamatika. Mwamuzi wa kati Nasir Salum Sia. Gabi Joseph. Haya, dakika 45 za pili zinakwenda kuanza hapa katika uwanja wa New Amaan Complex, robo finali ya kwanza Kombe la Mapinduzi ni Mlandege na KVZ, timu zote mbili kutokea visiwani Zanzibar. Gabi lazimisha ndani kule, Gabi pokwa mlinda mlango vizuri. Haya, lazimisha mkungu tena, bado mali ile pale, mlinda mlango mpira ametema bungo, lakini tazama mpira alivyopiga Gabi ule, lakini mlinda mlango alikuwa katika engo nzuri. Na Bwana Hassan Bumbuli aliyekuwa msemaji wa timu ya Yanga na yupo uwanjani hapa, amekiwa tena. Salum ingiza mkungu ndani kule, Akramu hina kataa ile, bado mpira upo juu juu ile pale, umeshaondoshwa na Yusuf Jusa, ametoa pass pembeni kule kwake Masud. Haya, ametafutwa Abdallah Pina. Haya, Pina na mpira, nice control ile, fast touch nzuri kabisa. Haya, Khori Benet katika kisanduku kule, Benet ameingia kwenye uvungu. Idi Mgeni Mrisho, nice tackling, super duper. Khori Benet alichelewa kufanya maamuzi bana kuwekewa pasi, angalia first touch yake ndo ambayo imemtoa kwenye timing. Si kazi yake kufunga, wakati mwingine huwezi kumlaumu kwa wale walivyopiga mpira wale, basi huwezi kumlaumu. Haya, Optatus just Lupe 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 aliingia na mpira vizuri, sharpness yake, quickness yake. Tazama mpira ulivyopigwa ule pale, head pass akauchop kidogo tu kwa Salum.
Lakini finishing yake ndivyo hivyo, haikuwa ya sawa sawa. Lakini ulikuwa ni miongoni mwa mpango mkakati mzuri ambao umepikwa. Jaribu kukoroga koroga, mpira ameutupa. Gabi ni hizo mpira ndani, Akramu hina Suleiman. Suleiman kuna mesela mpira pale pale umetoka nje. Haya. Umetoa macho kama kijusi hivi ambaye amebona na mlango. Tazama cross ile. Cross ilikuwa ni safi. Cross tamu kama embe la boribo. Imewekwa tani kule tena. Kona. Lakini majukwaa, majina majukwaa ni yale yale. Jukwaa la saa ni lile lile, jukwaa la Urusi jina lake lile lile. Jusa. Nice pass Opta. Lazimisha moja tule pale. Bennett kata ile. Opta kata tena mpira ule pale. Aliususa vizuri tu Corey Bennett. Ulinzi ukawa mzito. Tazama Salum Gado ambapo alipeleka blocking pia nyingine. Optatus Justin Lupe. Ingiza mkungu ndani tena ule pale mlango amepangua nafasi nyingine tena amekosa kuunganisha mpira vizuri ule pale Emmanuel Pius Sema. Semi volley imekataa ile. Tazama mpira ule pale. Mlinda mlango aliupangua lakini ukabaki tu na zagaa zagaa hivi. Kutoka visiwani Zanzibar. Angalia mpira ule pale, blocking ambazo zimefanywa. Lakini angalia hii shambulizi ambalo limefanywa pia. Limekuwa ni mashambulizi ambayo yamekuwa na yameondoshwa mbele. Na dakika 45 za kwanza zimetamatika. Dakika 45 za pili zimetamatika. Bado inaendelea. Sasa ni changamoto ya mikwaju ya penalty. Bashirika umeingia kwenye nyavu. Penalty nyingine wameipata timu ya KVZ. 2-2. Haya. Sasa hii ndio penalty ya mwisho kwa Mlandege. Wakipata basi watakuwa ni wenye kupata faida, kwa maana atakwenda hatua inayofuatia. Wakikosa basi penalty zitaendelea. Yusuf Jusa. Jusa! Yusuf Sulemani Jusa. Yusuf Sulemani Jusa anaibeba katika mabega yake timu ya Mlandege kama alivyoibeba kwa msimu uliopita. Tazama mkwaju wa penalti ule wa kiufundi ambao Bashirika alishindwa kufika, alitaka tu kutambatamba hivi. Lakini hivyo hivyo tena timu zote mbili zimetupa ladha pia za soka la visiwani Zanzibar, kwa maana hizi ni timu ambazo tumezizoea pia kwa ligi kuu ya Zanzibar.